يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Rasulina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahm wa tukrimuna binuril fahm wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Thumma amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha, ikiwemo neema ya uhai. Ndugu zangu, hakuna katika neema kubwa kama neema ya uhai. Na ukitaka kujua kuwa uhai huu ni neema, Mwenyezi Mungu ametupigia mifano ndani ya Qur'an, mifano ya wale ambao roho zao zimetolewa, wanaambiwa nyinyi ndio tayari mmekwisha yaaga maisha ya dunia. Wanachokisema kitu gani? Wanasema rabbi irji'un, ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba nafasi nyingine, turejeshe katika maisha ya dunia, la'alli a'malu salihan fima taraktu, kwa hakika tutaenda kuyafanya mema katika yale ambayo hatukuyafanya. Mwenyezi Mungu mbele anaendelea kwa kusema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, nye malaika, Achaneni naye huyo, hajielewi hayo maneno hayo. Hata tukimrejesha duniani ataenda kuzini kama alivyokuwa anazini duniani. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hapana, achaneni naye. Kitendo cha waliotangulia kuomba nafasi ya pili, opportunity nyingine ya kuishi katika maisha ya dunia, hili linatukumbusha na kutujulisha kuwa uhai ni neema kubwa sana katika neema alizotutunuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wajibu wetu kwa uhai huu tuliokuwa nao tuutumie vizuri kwa kuyafanya yote ambayo ameagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yote aliyoyakataza. Na hata hii siku inapochomoza asubuhi, siku hii inasema Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, katika riwaya pokezi mbalimbali zimekuja kuwa yeye ni sayyidu tabi'in. Kama kuna tabi'ina bora baada ya masahaba, basi sayyiduna Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Al-Hasan amepokea akisema, ma min yaumin yanshaqqu fajruhu, hakuna siku alfajiri yake inachanika, inapasuka, inachomoza, illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo inazungumza maneno haya, inamwita mwanadamu, yabna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi unavyoniona mimi ni siku mpya, ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na chochote unachokifanya mimi ni shuhuda, nitaenda kukushuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faghtanimni, basi wewe siku, wewe mwanadamu, siku inamwambia mwanadamu, ightanimni, nitumie vizuri, fa innani la a'udu ila yaumil qiyama, kwani mimi nikishaondoka fahamu ya kuwa sitorejea mpaka siku ya Kiyama. Maana yake leo tumeimaliza Jumatano, kesho ni Alhamis. Jumatano hii ambayo tumeimaliza kwa kuzama jua, Jumatano hii ni tofauti na Jumatano inayokuja. Ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na unachokifanya ni shahidi. Faghtanimni, nitumie vizuri. Fa innani la a'udu ila yaumil qiyama, mimi nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, anwani ya muhadhara wetu wa leo ni maadili ya biashara katika Uislamu. Maadili ya biashara katika Uislamu. Kabla ya kuzungumzia maadili ya biashara, tuangalie nafasi ya biashara ndani ya Uislamu. Biashara ina nafasi gani? Mwanadamu anapofanya kazi, kazi ile ina nafasi gani katika Uislamu? Kwanza tumwangalie Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume yeye mwenyewe alikuwa ni mfanya biashara. Wakati ana age, ana umri wa miaka 12, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambatana na ammi yake, tena sio kwa kuombwa, hapana. Mtume mwenyewe alikuwa king'ang'anizi, anamng'ang'ania ammi yake Abu Talib, ammi yangu twende wote Sham, twende wote Syria. Ammi yake anamwambia bado mdogo, Mtume twende wote, twende, mpaka ammi yake akamwambia basi haya, twende wote katika biashara. Mtume alikuwa king'ang'anizi wa kufanya biashara toka akiwa na umri wa miaka 12, anataka kufanya biashara. Ndipo ammi yake akaenda naye akakutana na yule padri, akamwambia huyu rejea naye Makka, wasije wakamuona watu wabaya wakamfanyia mambo yasiyofaa. Hadha sayyidul alamin, huyu uliambatana naye ni bwana wa viumbe wote. Hadha, huyu uliambatana naye Yab'athuhu Allahu rahmatan lilalamin, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumfanya kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Rejea naye. Na yule padri akaandaa karamu maalumu kwa ajili ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa Mtume toka ana miaka 12 anapenda kufanya biashara. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Bibi Khadija kusikia uaminifu wake, alimuomba kumtaka awe ni mwajiriwa wake. Bibi Khadija anataka kumwajiri Mtume sallallahu alayhi wasallam katika shughuli zake, katika business zake, kutokana na sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Akamfanyisha kazi ya biashara, na kutokana na ufanisi na ukweli na uaminifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, biashara ile Mwenyezi Mungu aliibariki ikapata faida kubwa sana. Bibi Khadija akamlipa Mtume sallallahu alayhi wasallam ujira wa kazi aliyoifanya mara mbili ya vile walivyokubaliana katika mkataba. Mtu kukubaliana naye nitakupa 500,000, akafanya vizuri ukampa milioni. Ndicho alichokifanya Bibi Khadija kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na baada ya kuona uaminifu na mafanikio katika biashara, ndipo Bibi Khadija alipotoa proposal ya kumtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amuoe. Bibi Khadija ndiye aliyemchimbia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili sio jambo baya. Siku hizi baadhi ya watu wakimuona mwanamke ana propose, yani yeye ndo anaonyesha. Kwa mfano imamu wetu wa Dawili hapa na kanzu yake hiyo ya cotton kapendeza. Binti mmoja alhamdulillah ana stara yake, kamuona imamu wetu kampenda, akamwambia imamu, mimi naona unioe unistiri. Watu wengi huwa wana ni chumo linalotokana na kazi ya mikono ya mtu. Hata hii kazi anayoifanya huyu muuza juisi ya miwa ni kazi bora sana. Watu wanadharau kazi, wanadharau biashara. Yule muuza juisi ya miwa yule ile kazi anayoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kazi bora. Wale wanaopita wanauza karanga ni kazi bora. Yule anachukua karanga zile zikiwa mbichi, anaweka mchanga katika nini, ana nini, kazi bora, sawa sawa. Lakini sio kazi ile mtu anayeuza juisi. Ile kazi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afdalul kasb, kipato chake ni kipato bora kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuonyesha umuhimu wa biashara na umuhimu wa watu kujitafutia riziki, Mtume siku moja alimwambia sahaba mmoja akisema, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ni heri mmoja wenu kuchukua kamba yake, fayatia biusmatil atab, akaja na rundo la kuni, ala dhahrihi, hali ya kuwa amelifunga lile rundo la kuni katika mgongo wake, fayabiaha, lile rundo la kuni akaenda kuliuza, fayakufa Allahu biha wajhahu, Mwenyezi Mungu akaupa sitaha uso wake kwa kazi ya kuuza kuni. Khairul lahu min an yas'ala an-nasa, kufanya hivyo ni jambo bora kwake kuliko kwenda kuombaomba watu. Kazi ya kuuza kuni, mnaona watu wamefunga kuni tano, kuni tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora mtu auze kuni kuliko mtu kukaa kazi yake ikawa ni kuombaomba watu. A'tauhu, watu wakati mwingine wanampa, au manauhu, au wakati mwingine wanamnyima. Yani ni bora mtu uuze kuni kuliko kwenda kuombaomba. Bwana, hali yangu leo ngumu bwana, nisaidie.
Kadha kadha, ni bora uuze kuni. Haya maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bali kufanya kazi, bali kufanya biashara ndio hakikatu tawakkuli, ndio uhalisia wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Umar ibn al-Khattab alipita akawakuta watu kama hivi wako msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja amekaa na tasbihi yake analeta nyiradi, kila mmoja na uradi wake. Akawauliza, man antum, nyinyi ni wakina nani nyinyi? Wakamwambia, nahnu almutawakkiluna, sisi ni watu ambao tumekaa hapa tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umar akamwambia, bal antumul mutawakkiluna, nyinyi hamumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnamtegea, mnambipu Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqudanna ahadukum yaqul, asikae mmoja wenu eti anasema Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ewe Mwenyezi Mungu naomba riziki, ewe Mwenyezi Mungu naomba riziki. Wa huwa ya'lamu anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, na ili ali anajua fika kuwa mbingu haishushi dhahabu wala fedha. Walakin i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, lakini nyie tokeni, acheni kumbipu, acheni kumtegea Allah subhanahu wa ta'ala. I'malu, nendeni katafuteni kazi ya kufanya. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataiona kazi yenu, amalakum ataiona, wa rasuluhu, na mtume ataiona, wal mu'minun, na Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ataiona kazi mnayoifanya. Kwa hapa, kwa mujibu wa maneno ya Umar ibn al-Khattab, hapa anawataka watu wafanye nini? Wafanye kazi. Anawataka watu wafanye biashara. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ndiyo mapokezi kutoka kwa wema waliotangulia. Ukirejea kwa Mtume, Mtume hata baadhi ya madhambi amesema Mwenyezi Mungu asamehe, lakini kinachomfanya Mwenyezi Mungu asamehe madhambi hayo ni kile kitendo cha mtu kuwaza nini cha kufanya katika maisha yake ili apate riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna minadh-dhunubi dhunuban, hakika katika madhambi yapo madhambi hayo, la tamhuha salatu wala zakat. Swali utakaposwali, swali swala za faradhi, swali swala za sunna, leta nyiradi, la tamhuha salatu, swala haziondoshi madhambi hayo, wala zakat, toa zaka unavyojua, zaka haifuti madhambi hayo, walakin yamhuha alhammu, lakini kinachofanya yale madhambi yasamehewe ni yale mawazo, alhammu, mawazo, fikra, fi talabi riziki, katika kutafuta riziki ya halali, katika kutafuta riziki ya nini? Yale mawazo yale, hapa niboreshaje biashara yangu, niboreshe vipi biashara yangu ili nipate wateja wengi. Kwa kufikiria vile, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Kufikiria katika eneo hili kuna kitu gani ambacho watu wanakihitaji sana, mimi nitatue tatizo lao kupitia kufanya biashara, kuwekeza katika hicho kitu. Hayo mawazo ya aina hiyo yanamfanya Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Haya na mengine yanaonyesha umuhimu wa kufanya hata katika salatul Jumaa, swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anasemaje baada ya salatul Jumaa? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ya Ijumaa inapomalizika, fantashiru fil ardi, sambaeni, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, nendeni mkatafute fadla za Mwenyezi Mungu. Na fadla za Mwenyezi Mungu ni nini? Ni nini? Ni kazi, biashara. Kwa tukiuangalia Uislamu, Uislamu unamtaka kila mtu awe na kazi ya kufanya nini? Ya kufanya. Angalia wewe unaweza kazi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbul mu'mina almuhtarif, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda muumini mwenye professional yake. Anampenda muumini mwenye nini? Kama ndugu zetu wa kamera, professional yao ni nini? Ni kurusha, kuchukua live. Huyu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampenda. Inna Allaha yuhibbul mu'mina almuhtarif. Mwenyezi Mungu anampenda muumini mwenye profession yake, mwenye ujuzi wake, mwenye kipawa chake, hicho anakitumia kutafuta riziki. Huyo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampenda. Mwenyezi Mungu akupa sauti nzuri, basi hiyo sauti nzuri ukaitumia kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupenda. Mwenyezi Mungu amekupa elimu, elimu ukaitumia, ukiitumia elimu yako, tasnia yako, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupenda. Sasa baada ya kujua kwamba biashara ina nafasi gani, biashara ina uzito gani katika Uislamu, tuangalie maadili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaweka. Ukiona unayatimiza maadili hayo, chumo unalolipata kupitia biashara yako, chumo hilo ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Muadh ibn Jabal, kutoka kwa Muadh ibn Jabal. Na nikimtaja Muadh lazima umjue Muadh ni nani. Muadh ni a'lamu nnasi bil halali wal haram. Muadh hakuna katika masahaba anayewashinda wenzake kwa kuijua halali na haram kama Muadh ibn Jabal. A'lamu nnasi bil halali wal haram, anaijua sana halali na haram. Na Muadh ibn Jabal alikuwa ni mcha Mungu mkubwa kwa sababu ya uadilifu aliokuwa nao. Alikuwa ni nani? Mwadilifu, hasa kwa wake zake. Muadh ibn Jabal ilikuwa akinywa glasi tatu za juisi kwa bi mkubwa, anakunywa hizo hizo tatu kwa bi mdogo. Mimi na wewe tunaweza? Tunaweza glasi tatu za maji kwa bi mkubwa au kwa bi mdogo, hizo hizo kwa bi mkubwa. Sheikh, mimi na wewe tunaweza? Matonge 10 kwa bi mkubwa, 10 kwa bi mdogo. Muadh ibn Jabal mpaka siku wake zake wawili wanafariki kwa sababu ya maradhi ya kuambukiza korona ya mwaka ule ambao Muadh ibn Jabal alikuwa ni gavana katika majimbo ya dola ya Kiislamu. Wanakufa wake zake wawili siku moja kutokana na maradhi yale ya kuambukiza. Muadh anaulizwa, haya, nani tuanze kumtanguliza katika mwanandani? Muadh ibn Jabal anasema pigeni kura, pigeni kura. Yule ambaye kura itamuangukia ndio anzeni kumtanguliza katika nini? Katika mwanandani. Kwa akawekwa pale wawili, ikapigwa kura. Wa kwanza kuangukiwa na kura, yule ambaye kura imemwangukia ndio akatangulizwa katika nini? Hakusema huyu bi mkubwa mwanzisheni, au huyu bi mdogo mwanzisheni. Angalieni uadilifu aliokuwa nao Muadh ibn Jabal. Uadilifu huo si tunao mtihani. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniuliza, shekhe, bwana mimi nimekuwa ni mtu wa safari safari sana. Sasa wakati mwingine nalazimika katika safari kwa sababu kuna kampuni tumefungua mimi na mke wangu, umeona bwana. Sasa wakati mwingine tunalazimika mimi na mke wangu kuwa katika hizi safari kwa sababu ndani yake kuna mambo fulani ya biashara. Kwa hiyo bi mdogo anakusudia. Bi nani? Sio bi mkubwa, bi mdogo. Maana yake shehe, kwa hiyo mimi nalazimika kutoka na bi mdogo mara nyingi. Yaani bi mdogo anatengenezewa nini? Mazingira fulani tu, ili bwana mkubwa awe anatoka naye katika safari. Kwani kwa nini usimwambie bi mdogo kwamba nitoke na nani? Tumlipie tiketi ya ndege bi mkubwa naye tutoke naye tuwe watatu. Kuna changamoto hapo. Kuna changamoto hapo. Lakini anatengenezewa mazingira tu bi mdogo. Hapana, Muadh ibn Jabal hakuwa hivyo.
Uadilifu ambao kidogo una changamoto ni ule aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa la adalata fi sarir. Pale kwenye godoro pale mkiwa na maongezi yenu ya faragha na chakula chenu baada ya chakula cha usiku, pale kidogo uadilifu na nini? Pale kidogo kuna namna fulani ya ihtimali, kuna baadhi ya mazingira unavumilika. Sawa sawa. Lakini katika mambo mengine haya uadilifu unatakiwa, na mtu asipokuwa mwadilifu kwa wake zake, yati yaumal qiyama wa shiquhu ma'il, atakuja siku ya kiyama na bega lake moja liko juu, jingine liko chini. Wale wanaopenda kuoa mke zaidi ya mmoja uadilifu hawana. Uadilifu ndio sharti la mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Uadilifu huwezi wewe wake wawili hawakufanya nini? Hawakufai wewe. Kwa Muadh ibn Jabal alikuwa ni mwadilifu mno, na Mtume alikuwa akimpenda sana. Siku moja akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, inni la uhibbuk, ewe Muadh, wewe mimi ninakupenda sana, nakupenda sana Muadh ibn Jabal sana. Ungelikuwa wewe ndio unaambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungejisikiaje? Hivi Mtume akwambie nakupenda, utajisikiaje siku hiyo? Najisikia raha shekhe. Sikwambii kwamba Mtume akwambie kwamba nakutolea salamu, Mwenyezi Mungu amenituma nikutolee salamu, Mwenyezi Mungu anakusalimia kama alivyofanywa Bibi Khadija, anaambiwa na Mtume kwamba umepata salamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakusalimia. Ungejisikiaje shekhe? Muadh ibn Jabal anaambiwa na Mtume, ya Muadh, wakati anapelekwa katika kazi ya kutoa elimu ya dini, anaambiwa Muadh, pengine ukaja katika mji wa Madina usinikute, ukaukuta huu msikiti na kaburi, wewe pengine utakuja utaukuta huu msikiti na kaburi langu, mimi hautonikuta. Muadh ibn Jabal anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, afdalul kasbi kasbu tujjar, kipato bora, chumo bora ni chumo linalotokana na kazi ya wafanya biashara. Naeleweka au bado? A'lamu nnasi bil halali wal haram. Anasema yule anayeuza udi, anayeuza nyanya sado 5, sado 10, amepanga pale, pato linalotokana na yeye mauzo yake ya sado zake za nyanya ndiyo kipato bora, ndiyo chumo bora. Afdalul kasbi kasbu at-tujjar, chumo bora ni chumo linalotokana na kazi ya wafanyabiashara. Biashara. Lakini wafanyabiashara wa aina gani? Alladhina idha haddathu lam yakdhibu, ni wafanyabiashara ambao wanapozungumza kuhusiana na biashara yao hawaongopi. Maadili ya kwanza ni nini? Ni mfanyabiashara kuwa mkweli. Alladhina idha haddathu lam yakdhibu. Pato bora ni pato la wafanyabiashara ambao katika biashara yao wanapozungumza hawaongopi. Amina, wewe katika biashara zetu wa kweli? Wa kweli? Mchele huu wenyewe huu, chuya zimejaa kama zote. Mtu ananunua mchele anaenda kumpelekea mke wake, anatoa chuya mpaka machozi yanamtoka. Lakini pale wakati unaenda kununua hauna chuya huu. Mchele huu hauna. Na wengine wanaenda kununua mchele huu, wanaenda kutoa zakatul fitri, mchele huu wenye chuya. Hapana. Alladhina idha haddathu lam yakdhibu, wafanya biashara ambao kipato chao ni bora ni wale ambao wanapozungumza kuhusiana na biashara yao hawaongopi. Wa idha wa'adu lam yukhlifu, na wanapoahidi hawaendi kinyume na ahadi. Hasa wale wanaofanya delivery wale. Kuna biashara siku hizi online business, biashara za kwa njia ya mtandao. Sawa sawa? Kwa bana, ukituma pesa mzigo wako utaupata ndani ya muda fulani.
Ndivyo sivyo? Unamwahidi mteja wako, mimi mzigo wako saa 10 utakuwa umeshafika hapo kwako, hapo Masjidi Dawili utakuwa ushafika. Anakaa mpaka saa 1 usiku mzigo wake hajaupata. Wewe hata kama unafanya biashara utaingia katika ile hadithi nyingine ilipokuja, yub'athu tujaru fujaran yawm alqiyama, wafanyabiashara watafufuliwa waovu siku ya Kiyama, illa man ittaqa, isipokuwa atakayekuwa mcha Mungu katika biashara yake, wabarra, na akawa mwema na akawa mkweli katika biashara yake. Kwa sifa ya kwanza ni ukweli. Sifa ya pili, unapomwahidi mteja wako hakikisha unafanya nini? Unatimiza. Lakini sifa ya tatu, wa idha atuminu lam yakhunu, na wanapoaminiwa hawaendi kunyume na imani waliopewa. Yaani mtu anakuamini kwamba zile sifa ulizomtajia atazikuta katika biashara, katika product yako, katika bidhaa yako, lakini anakuja kupokea mzigo anakuta kwamba zile sifa ulizozitaja sizo. Na haya tunafanyiwa hata kwenye biashara zetu Kariakoo, ndivyo sivyo? Mtu anakwambia bwana, simu hii yenyewe hii, ndivyo sivyo? Simu unaichukua siku mbili tu unajuta kwa nini umefanya nini, umeinunua. Tunayakuta sana. Kwa hiyo wa idha atuminu lam yakhunu, mtu anakwambia simu hii bwana kamera yake kali kweli kweli. Sawa sawa. Sasa sijui pale unapoitesti pale kunakuwa kuna kama kiwingu huoni vizuri, unaona baada muda fulani unaona majanga yanafanya nini, mara simu inajiristati yenyewe, mara kadha. Tumeelewana bado? Unatuma message nzuri linaloenda kumfikia mwenzako, unakuta sijui keyboard imejibonyeza yenyewe tu, si linamfikia mtu ulienda kumtumia. Kwa hiyo idha atuminu lam yakhunu, na wafanya biashara ambao wanapoaminiwa na wateja hawawalet down, hawawaangushi wakina nani? Wateja wao. Wa idha ba'u lam yamdahu, na wafanya biashara ambao kipato chao ni kipato bora ni wale ambao wanapouza hawakithirishi kusifu ile bidhaa yao. Hii bwana, hii bwana, achana nayo. Wa idha ba'u lam yamdahu, wanapouza hawakithirishi, yani sifa haziwi nyingi. Hapana, hapana. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hawa watakaokuwa wamekamilisha sifa hizi ambazo nimezitaja, hawa kipato chao ni kipato bora. Lakini huku katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tajiru as-saduqul amin, mfanyabiashara mwenye sifa ya ukweli, al-amin, mwenye sifa ya uaminifu, ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada. Mfanyabiashara wa aina hii atakuwa pamoja na manabii siku ya Kiyama, wasiddiqina, na waliowasadikisha mitume, washuhada, na wale mashahidi atakuwa nao siku ya Kiyama. Si unaeleweka bado? Naeleweka shekhe? Yaani ukifanya biashara yako ukawa mkweli katika biashara yako, ukawa mwaminifu, wewe siku ya Kiyama utafufuliwa pamoja na manabii, utafufuliwa pamoja na wale waliofia vitani, mashahidi. Haya ni maneno ya nani? Ya nani? Ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni kwa uchache, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sifa mbili ndiyo sababu ya mtu kubarikiwa katika biashara yake. Akasema albayyani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wafanyabiashara wana hiari maadam hawajatengana. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wakiwa wakweli katika biashara yao na wakabainisha dosari za bidhaa walizokuwa wanaziuza, sawa sawa, burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu atawabariki katika biashara yao. Sifa ya kwanza uwe mkweli. Sifa ya pili, kasoro iliyopo katika bidhaa yako ufanye nini? Ufanye nini?
Uiseme. Siku moja Mtume alipita sokoni akamkuta mfanyabiashara mmoja ameweka unga wake pale. Ameweka nini? Mtume akaingiza kidole katika ule unga. Kuweka kidole akakuta ndani unga ule umefanya nini? Umeroana, una maji ndani, ndani umetepeta. Sallallahu alaihi Muhammad. Akamuuliza, wewe vipi? Mbona juu unga ndani mnato mnato? Akamwambia, ya Rasulullah, unga huu kidogo ulinyeshewa na mvua. Unga huu ulinyeshewa. Mtume akamwambia, sasa hiyo mvua, huo unga ulionyeshewa na mvua, si ungeuweka juu ili watu wauone? Sallallahu alaihi Muhammad. Huo unga ambao umenyeshewa na mvua, si ungeuweka juu hata yarahu nas, mpaka watu waone. Man ghashana falaisa minna. Man ghashana, atakayetuhadaa katika biashara si hayupo katika sisi. Na hii ni laana. Hii ni nini? Yaani sawa sawa na mzee wako aseme kwamba we sio mwanangu. Naeleweka au bado? Yaani hii ni laana hii. Yaani Mtume anasema man ghashana falaisa, anayetuhadaa, anayetudanganya, anayetuwekea mazingira sio katika biashara, anaipa bidhaa yake sifa ambayo haistahili, laisa minna, huyo sio katika sisi, huyo sio katika mimi. Maana yake Mtume anakukataa hapa hapa wapi? Duniani, kwamba wewe haupo katika utaratibu wake, wewe sio mfuasi wake. Mtume anakukataa. Siku ya Kiyama unafikiri utakuwa na salama wewe? Utakuwa na salama? Hauna salama. Kwa hiyo Mtume akamkemea yule mfanyabiashara, akamwambia afala ja'alta, hivi kwa nini usingeuweka huu unga juu hata yarahu nnas, mpaka watu wakaona kwamba huu unga umeroana, huu umetepeta. Maana ghashana falaisa minna, anayetuhadaa. Mtu anaweka kwa mfano kwenye sado, anaweka zile nyanya nzuri nzuri zinakaa wapi? Juu. Sasa wengine kwenye viazi, kwenye nini? Viazi juu unaviona viazi vizuri kabisa, alafu ndani hamna nini? Hamna kitu. Viazi viduchu viduchu ndio vinakaa ndani. Juu unaona viazi vikubwa vikubwa, lakini ndani hamna jambo. Man ghashana falaisa minna, anayetuhadaa katika biashara huyu hayupo katika utaratibu wetu. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, haya kwa uchache ndiyo maadili ya biashara katika Uislamu. Sifa ya kwanza, mfanyabiashara anatakiwa awe mkweli. Sifa ya pili, anatakiwa awe mwaminifu. Sifa ya tatu, anatakiwa awe ni mtu ambaye anapomwambia mteja wake muda fulani, ule muda anautekeleza, yani ana deliver on time. Ana deliver on time. Sifa ya nne, anapouza asizidishe katika kusifia biashara yake. Hapana. Sifa ya tano, abainishe kasoro zilizopo katika bidhaa yake. Kasoro zile ziwe wazi. Sio mtu anakwambia bwana, maharage haya maji mara moja tu. Maharage haya maji unaenda kuweka maji mara tatu ndo maharage yanaiva. Tumeelewana bado? Ukijiona wewe upo katika sura hii, basi wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo utaratibu huu ndio salama. Leo kuna baadhi ya watu wanafikiri biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anafanya tu biashara bila kuchunga maadili ya biashara katika Uislamu. Kinachotokea pale anafanya biashara anapata na dhambi, na kipato anachokipata ni kipato cha haramu. Yaani ukiongopa katika biashara yako, kipato unachokipata ni kipato cha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, unapokula kitu cha haramu au unapokula chumo la haramu, amali yako Mwenyezi Mungu haikubali kwa muda wa siku 40.
Siku ngapi? Siku moja Saad ibn Abi Waqas alimwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah an akuna mustajaba da'wa, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe nikimwambia Mwenyezi Mungu langu analipokea. Mtume akamwambia Saad ibn Abi Waqas, atib mat'amaka takum mustajaba da'wa, hakikisha chumo lako unalokula ni chumo la halali, ukimwambia Mwenyezi Mungu lako linakuwa. Leo kwa nini hatukimwambia Mwenyezi Mungu yetu hayawi? Kwa sababu machumo yetu sio ya halali. Na leo unamkuta mtu kama ana ngiri akianza kusoma kul huwallahu, ngiri ya pili inaanza. Kwa sababu chumo lako sio chumo la nini? Sio chumo la halali. Tumeelewana vizuri? Zamani kuna mtu alikuwa anaitwa Sahnun. Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Sahnun. Sahnun yeye ilikuwa mtu akiumwa anaenda anamshika kichwa. Nun, kichwa kinapona. Nuni tu hii. Nun, kichwa, maradhi yanafanya nini? Yanaondoka. Mtu ngiri anaenda anamshika nun, ngiri inafanya nini? Kwa nuni tu peke yake. Akafa yule mwamba. Kufa, vijana wake nao pia wakataka kufanya nini? Kutibu watu kupitia nuni. Sallallahu alaihi wasallam. Wakakiona mtu anaumwa na wenyewe anaenda wanashika nun, basi badala ya yule mtu kupona anakufa kabisa. Sasa yule mtu baada ya kupona anafanya nini? Anakufa. Sasa ikawa ile inaendelea. Sasa mbona mwalimu wetu alikuwa akisema nuni anafanya nini? Anafanikiwa. Kama mtu kichwa kinapona, kama ngiri inaondoka, si tukimshika anakufa. Kuna watu wenye hekima zao wakamwambia, sikiliza wewe, hiyo nuni Sahanuni mwenyewe yuko wapi? Sahanuni mwenyewe yuko wapi? Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia, tukirudi katika mada yetu, cha kuzingatia ili mtu uwe ni mustajaba da'wa, ili chumo lako liwe ni chumo ambalo ni bora kwa Mwenyezi Mungu, uwe mkweli katika biashara yako. Na hivi sasa tuko katika zama ambazo uongo ndio unaonekana kuwa ndio, yani mtu usipokuwa muongo wewe unaonekana umepitwa na wakati. Hapana. Tuba lilghuraba, Mtume anasema tuba lilghuraba, taarifa njema au bishara njema kwa wale wanaonekana wageni katika hizo zama zinazokuja. Alipoulizwa hao wanaonekana wageni wakina nani? Alladhina yasluuna inda fasadi nnas, ni watu ambao wao wanaendelea kubaki katika msimamo wa dini pale ambapo watu wanaharibika. Tumeelewana vizuri eh? Yaani watu ambapo wanaofanya uongo ndio dini, wewe unasema mimi mkweli. Mimi nani? Mkweli. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa bishara njema kabla hata ya kifo chake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na mafunzo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Lakini la mwisho, kuna baadhi ya watu wanafikiri elimu ya biashara hii ya dunia peke yake inatosha. Hapana. Uislamu unatutaka lazima tupate elimu ya biashara kwa mujibu wa nini? Wa Uislamu. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab siku moja alishawahi kuwatoa wafanyabiashara sokoni kwa kuambia, la yabi' fi suqina man lam yatafaqah, la yabi' fi suqina, asiuze katika soko letu man lam yatafaqah, mtu ambaye hana utambuzi na fiqhi ya biashara. Kuna fiqhi ya nini? Ya biashara. Na hiyo ndio inayotakiwa hivi sasa kufundishwa katika misikiti, kufundishwa katika madarasa mbalimbali, watu wafahamu hukumu za sheria za Kiislamu kuhusiana na biashara, kuhusiana na kuuza na kununua, kuhusiana na maadili ya biashara, kuhusiana na mikataba ya kibiashara. Lazima watu wafanye nini? Wakae wajifunze. Kufanya hivyo kutapunguza makosa yanayojitokeza katika ufanyaji wa biashara. Baada ya kuyasema hayo, niseme Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.